MZEE wa utopolo, MZEE wa utopolo uko barabarani mzee baba, uko barabarani, uko barabarani.
Huku unataka huku. Haya tunatamba.
Hey. She, MZEE wa utopolo.
Oye.
Dakika 90 zimemalizika, Yanga 4G.
Mimi nilivyokueleza tunataka tuchukue msimu huu bila kupoteza mechi, tunataka tuchukue msimu huu ubingwa. Yaani tukiwa tumeruhusu magoli machache kama unavyoona sasa hivi. Yaani wale walikuwa wanasema Mayele kwamba hatetemi, mimi niliwaambia huyo amempiga kinyemba. Sasa tutamwomba Mungu wa mbinguni hata sawa atamsafisha Mayele na mechi ya kwanza atatetema, na yule anayetaka kushindana na Mayele anaitwa sijui Mpwale, nimwambia atulie bwana mdogo sana yule. Atulie, hiki kiatu namuona Mayele cha kwake. Sasa hivi tushamuomba Mungu wa mbinguni. Unaona sasa hivi wale ambao staili zote ambazo zinatoka Yanga leo ametupia kwa mzee Luten Makambo. Unaona pale alivyowajaza Mbeya kwanza. Unaona bana, amekuja huyu Mayele, unaona alivyotetema pale. Sasa baba yule aliyopigaga goli lile la nini Dodoma kule mpaka golikipa ataka kufa. Ambundo! Baba we, yani sasa hivi tunapiga one misery.
MZEE wa utopolo, MZEE wa utopolo unaongea sana lakini kituo kinachofuata ni kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa huko unakutana na mtani.
Na sisi tunasema kama madaktari, na sisi tunasema jamani, wagonjwa wanaoumwa malaria, tafadhali karibuni mchomwe sindano. Kituo kinachofuata wapi? Acha kwanza nikamgaragaze nani yule. Yule biashara yule anajifanya sijui, anajifanya anasema mgambo sijui wa mpakani, yule sungusungu.
Biashara.
Sasa acha nikamgaragaze kule kule, nikitoka hapo, ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa. Eh bwana, Simbilisi, kwani wapenda nato wanavaa nguo nyekundu? Kwani mwenye nguo nyekundu ni nani? Si huyu ndugu zangu Simbilisi. Ye mwenyewe sasa hivi kaga la mkaka shakata spiringi yule. Unaona sasa hivi kashaanza kushona kijola na bado kwenda kugongwa na Geita kule. Mimi nazidi bado wajelajela wajaenda kumtia kolokoloni. Yaani yule ana maumivu yule. Jamani, kwani bado ananitaka mimi au?
Anakutaka nusu finali.
Hivi mimi mizunguko yote, mzunguko wa kwanza nimemsamehe, mzunguko wa pili nimemsamehe. Yaani bado najileta tu kwenye chumba cha msela. Ananitakia nini mimi? Sasa na mimi nasema welcome kwenye chumba cha msela, acha nikushughulikie ili uende ukatangaze mtaa.
Welu? Umesema welu?
Welcome kwenye chumba cha msela.
Welu?
Welcome.
Puliza kidogo, puliza kidogo MZEE wa utopolo.
Piga kelele kwa Yanga mabingwa.
Shukrani sana.